Mmeshinda goli 6, lakini stori kubwa ni kubadilishwa kwa makocha. Huyu ni kocha wa tatu mkuu kwenye klabu ya Young Africans, lakini pia Singida anaguswa. Ni kama kuna ule udugu ambao mnauendeleza, pengine anaanzia kwao anakuja kumalizia kwenu.
Kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Moja kati ya vitu ambavyo mimi napendezwa navyo ni namna ambavyo wanafanya kazi kwa uweledi. Kazi kubwa sana wanaifanya. Hongereni sana viongozi wetu. Kwa nini nawapa hongera? Kwa sababu ni mara ya pili sasa nashuhudia surprise na darasa kwa wale wengine wote wasiojua maana ya siri ya ndani ya kambi. Kwa nini? Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wasiri wanapoliendea jambo, kisha baada ya hapo unakuwa mlipuko. Mfano, unaweza ukamwona Miguel Gamondi aliachwa saa 6 mchana, saa 11 jioni German Machine katambulishwa. Walimtafuta saa ngapi? Wamefanya maandalizi saa ngapi? Huo ndo usiri ambao unatakiwa ufanye, sio kiroporopo tu mtu anaanza kuropoka ropoka mpaka watu wanakuwa wameshajua siri ya kambi ni nini. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wetu kwa kile walichokifanya. Umenielewa? Tayari unaonekana kulikuwa kuna usiri, kuna watu walikuwa wanamtaka German Machine, wamefika bei, wameweka pesa mezani, ameondoka. Nikwambie kitu kimoja, mshahara ambao anakwenda kulipwa kule hata wewe huwezi kuacha. Analipwa milioni 102, zaidi ya pesa ambazo Simba walifanya uhalifu wakapigwa faini. Zaidi ya pesa zile wamejichanga kwa muda wa wiki nzima na hazikutosha. Zimefanya wao sasa pesa walizozichanga Simba kwa kulipa faini ya Benjamin Mkapa uhalifu kafu hazitoshi kwa mshahara, yani hazifikii hata kidogo kwa hela ambazo anakwenda kulipwa German Machine. Kwa nini asiondoke?
Singida wamesikitishwa na wameshtushwa.
Yule admin anatakiwa afukuzwe kazi. Kwa sababu yule admin taarifa inatoka yeye akiwa kasinzia na simu yake haina chaji. Kwa hiyo yule anatakiwa afukuzwe kazi. Kwa sababu kwanza ungetakiwa uwaulize viongozi wako, je, kuna mazungumzo yoyote baina yenu na Dar es Salaam Young Africans? Viongozi wa Yanga mpaka kuona wamemtangaza kocha, tayari wameshafanya mazungumzo na wahusika, wameshamaliza biashara. Huo ndo usiri ambao tunausema sisi wameufanya viongozi wetu. Hongereni sana, kazi kubwa sana imefanyika. Kazi kubwa sana imefanyika. Na mimi nakwambia kitu kimoja, mwana Yanga popote ulipo, jipige kifuani mara nyingi huku ukiamini ile kampeni, shusha kolo mgongoni. Kampeni inaendelea, mtoe kolo mgongoni, mtoe kolo mgongoni ili kila mtu akashinde kwa uwezo wake. Mtu akashinde kwa uwezo wake. Hatutaki kumuona mtu anakaa mgongoni. Tunawaambia bodi ya ligi na TFF, watoto mliokuwa nao ni wengi sana katika ligi hizi. Acheni kumuweka mtu mmoja mgongoni, mshusheni pale ambapo mnaona pako sawa. Niambie ni dosari gani zimefanyika katika uwanja huu leo, katika mchezo wa leo. Refari amechezesha vizuri sana. Moja kati ya marefari ambao amechezesha vizuri, huwezi kusikia lawama yoyote. Lakini kwa nini kila mchezo fulani unapochezwa tunakuta malalamiko yanakuwa ni mengi? Kumbuka hata hawa ni watoto wako. Hawa nao wanastahili kupata haki yao. Kuna haja gani ya kusajili wachezaji wengi kiasi hicho? Tunaona Tabora anatoa wachezaji wengi kutoka katika nchi mbalimbali. Kuna haja gani tuwaambie basi msilete wachezaji? Tuwaache sasa mkae na wachezaji wenu wa ndani. Tanzania Prison hakuna haja ya kwenda kusajili nje. Tumieni wachezaji wenu wa ndani, kwa sababu hata ukiwaleta nje unawaleta kwa malengo gani? Kupata ubingwa. Ubingwa unaopata vipi na wakati kuna mtu yuko mgongoni huko? Shusha kolo, safari iwe tufike salama.
Kuna ambao wanaamini ni kama kuna urafiki uliopitiliza kati yenu na Singida, na hiki ambacho kinaendelea kwamba Singida wameshtushwa pengine hakina uhalisia.
Shida ni kitu kimoja, ni kuamini kwa kuwa katika klabu ya Singida kuna mtu ambaye labda ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa tulipo tuko watu sita. Ndani yetu anaweza kuwepo Simba, anaweza kuwepo Yanga. Hata wale viongozi wa timu zingine zote unazozijua wewe, kuna Simba na Yanga ndani yake. Umeelewa? Kwa kwangu mimi uongozi wa Singida umekaa na Dar es Salaam Young Africans, wamefanya biashara. Mara nyingi huwa tunauziana biashara, si ndio? Hebu labda nikuulize wewe, Simba wachezaji wanapotaka kutoka Azam kwenda Simba kunakuwa kuna ugumu kiasi gani kuliko kutoka Azam kuja Yanga? Unaweza ukaona kitu hicho. Kwa hiyo hicho unachokiuliza wewe kiko hata kwa upande wa majirani.
Kwa vinasaba sio shida.
Vinasaba sio shida. Vinasaba sio shida. Ni kitu ambacho angalia wakati tunacheza na Singida. Ni nani ambaye katika mchezo ule alitegemea kuona vile kwamba sisi tungepata ugumu kiasi ile mpaka mtu anakuja kupigwa ngumi? Miguel Gamondi kamtia mtu kichwa pale. Yote ni kwa sababu ya mchezo ulikuwa mgumu. Watu nawaona sio kama mchezo wa Tabora. Tabora wale wanacheza vitu gani? Nyuki anakumbatiwa, nyuki gani yule nyuki wa kichawi? Unamwona Tabora, goli linafungwa hata kufanya hivi mtu kaangusha pale kizembe. Refa anabeba. Tabora hata kufanya hivi kusikitika hakuna, unawakuta wamekaa hivi. Fungeni tu baba yetu, fungeni, fungeni. Makocha, benchi la ufundi.
Kwa sio maigizo haya.
Alafu leo hii anajitokeza msemaji anakuja kutuambia Yacouba Sogne ameimarika, anaweza akatumika kwenye mchezo huu. Wewe, si tuna akili.
Niliwaambia Watanzania Yacouba Songne mzima. Nilikuwa ninaelewa kwa sababu nina mawasiliano naye. Ni mzima, lakini itumika mbinu akae benchi. Kwa nini leo mchezo wa leo alikuwa anasema kwamba ni mzima wa afya anatakiwa kucheza?
Ona.
Kapona. Tunaijua hiyo. Tunachowaambia tunahitaji marefali wote. Na tunaagiza, mimi kama nahodha wa mashabiki, nawaambia bodi ya ligi na wasimamizi na TFF, wale mliowapanga huku huku, pangueni. Kuna waamuzi wanacheza mechi za Yanga wamepangwa tu. Kuna kundi limewekwa kwa ajili ya mechi za Simba tu. Wakina wanamama wale. Umemwona lini mwanamama anachezesha mechi za Yanga? Hata siku moja hajaonekana. Anaonekana kuchezesha mechi za Simba tu. Kwa wakina Tatu Marogo, Jonathan Rukia mmewaleta kwa ajili ya kuchezesha Simba. Yanga hapana.
Bwana Malikizinga, mimi nikushukuru sana.
Bane, kuna marefali wawili mpaka sasa hivi wamechezesha michezo 6 wa Simba. Mmoja akacheza mitatu, mwingine akacheza mitatu. Acheni hayo mambo. Shusha kolo mgongoni tufike salama. Wamegawana. Msituharibie ligi yetu. Hii ligi nikwambie Omari, hii ligi imepanda thamani mpaka imekuwa kivutio cha wachezaji wengine kutoka nje. Bwana, tunashukuru sana bwana. Nani? Who this guy? Boda boda. Umeona bwana? Kuna ligi yetu wachezaji wametoka, wachezaji wanatamani sasa hivi kuja kucheza katika ligi yetu. Ligi yetu imekuwa kivutio. Ndio maana unaona hata nchi za nje nyingi zinaangalia nini tunafanya. Umeelewa? Ndio maana unaweza ukaona kocha wetu huyu ameondoka, na ameondoka kwa sababu tu watu wamemuona ni mzuri, wametia hela. Unaona wachezaji wengi wanakuja katika ligi yetu, ni kiasi gani tumeimprove. Kwa hiyo ili ligi yetu tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi, tuacheni jamani tufanye kazi.
Malikizinga, mimi nikushukuru.
Bana, asante sana.